Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ambao tumekutana siku ya leo, jana juzi tumekuwa tukiangalia saa muziki, jana tulikuwa tunaangalia jinsi ya kutengeneza njia zetu, na leo pia tena tunaangazia mada kwa ambayo inasema ya kwamba kwa nini huwa tunakuja kanisani. Kabla hatujaanza na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya ulinzi wako ambao umetulinda na umetufikisha siku ya leo. Tunapoenda kusikia neno kutoka kwako, utuelimishe na utuonyeshe yaliyo mapenzi yako, na ni katika jina Yesu Kristo aliye mbinguni. Amen. Siku ya leo mada kuu ambayo inaosema ya kwamba kwa nini huwa tunakuja kanisani? Kwa nini huwa tunakuja kanisani? Watu wengi ambao wanaingia kanisani wanajiuliza kwa nini? Lakini kabla hatujaingia katika mada ya leo, niko na mke mmoja tena zaidi mno, nimebarikiwa na watoto wawili. Mke ambaye anaitwa Joyce, mtoto ambao wanaoitwa Abel na Daniel. Zaidi mno unapoingia katika channel yangu ambayo inaitwa Joydan, mimi ni mwimbaji tena zaidi ni mwimbaji katika familia. Kia katika YouTube, subscribe, like, comment, then you support. Mada ya siku ya leo inasema ya kwamba kwa nini huwa tunakuja kanisani? Kwa nini? Unapoingia katika kitabu cha Luka 23 fungu lake la 34 inasema ya kwamba huwa tunakuja kanisani kwa sababu ni mahala ambao tunakuja ili tuweze kusemeana. Yaani inaweza kuwa umekosana ndugu yako, umekosana mke wako, umekosana majirani, umekosana mtu wa kanisa. Sasa ni mahala ambao unakuja ili kuweza kutubu. Ni mahala ambao unakuja kuongea na Mungu wako, kwa sababu ni Mungu ambaye anayesamehe. Yesu mwenyewe alisema kwamba Baba, uwasamehe sababu hawajui kile ambacho wanalotenda. Kwa hivyo inaweza kuwa kuna yule ambaye amekutendea yaliyo mabaya, sasa unakuja kuomba msamaha na Mungu mwenyewe anasikia ombi, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema hivi. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Tena zaidi akasema ya kwamba wakawawa mafasi yao na wakaanza kupiga kura. Yesu alisema hao ambao wanaofanya hivi, Baba yangu uwasamehe. Point number 1. La pili ni ya kwamba kwa nini watu wanakuja kanisani? Ni mahala ambao watu wawili, watu watatu wanaokutana ili kuzungumza neno la Mungu. Kwa hivyo unapopata watu wawili wanakaa, watu watatu, watu wanne, watano wanaokaa, wanaozungumza neno la Mungu, Mungu yupo. Mungu naye anakaa na wao. Kwa hivyo ni mahala ambao tunakuja ili tuweze kusemezana. Hata Biblia inasema ya kwamba unaposoma kitabu cha Waebrania 10:25, msiache kukutana ili kujifunza neno. Lakini kitabu ambacho ni cha Mathayo 18:20 nasema kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo. Yesu mwenyewe anasema kwamba wanapokutana kusemezana, Yesu naye yupo hapo. Point namba 3 tunaangalia point. Tumeangalia kwanza, tumesema kwamba ni mahala ambao tunasemeana. Pili, tumeona ya kwamba watu wawili watatu wanaokutana, Yesu na yeye hapo hapo. Ya tatu inasema ni mahala ambao tunakuja ili tuweze kupata dawa. Ni mahala ambao unaingia katika kanisa ili uweze kupata dawa. Na dawa si mwingine, dawa ni Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu anasema kwamba aliye na afya njema atafuti daktari. Kwa hivyo kama wewe uko sawa, huwezi kutafuta dawa. Lakini kama wewe ni mgonjwa, unaweza kuwa wewe ni mgonjwa, lazima utafute daktari ili uweze kupona. Kwa hivyo kanisani huwa tunakuja ili uweze kupata dawa na uweze kupona. Hiyo ndio inafanya kwamba tunakuja kanisani tupate dawa, na dawa ni Yesu Kristo. Kitabu ni cha Marko 2:17 inasema, Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali wale ambao hawajiwezi.
Wanatafuta nini? Daktari. Na Yesu anasema si kuja kutafuta walio haki, si kuja. Yesu mwenyewe hakuja kutafuta wale ambao ni wakamilifu, alikuja kutafuta wenye dhambi. Alikuja kutafuta wewe, alikuja kutafuta mimi, alikuja kutafuta jirani, alikuja kutafuta bibi yako, alikuja kutafuta bwana yako, alikuja kutafuta watu wote dunia mzima ili waweze kupata tiba kama wewe ni mgonjwa. Pointi nyingine ambayo tunastahili kujua kwamba kwa nini huwa tunakuja kanisani. Kanisani ni mahali ambao tunakuja ombi. Ndipo sasa hata siku zimewekwa ya maombi ya kwamba katika kanisa la Kiadventista siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa. Yaani kukutana ili muweze kuleta hoja zako kwa Mungu. Kwa hivyo ni mahali ambao tunakuja ili tuweze kukutana na Mungu wetu. Mahitaji yote ambayo uko nayo umletee huyu Yesu Kristo. Na Yesu mwenyewe anasikia na anakujibu kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo hata Biblia tunaangalia haya kwa haya, tukiangalia Biblia takatifu inasema nini? Unaposoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17 inasema ombeni bila kukoma. Kwa hivyo ni mahali ambao tunakuja kuomba bila kukoma. Kutembea kwako, kuingia kwako, kula kwako, omba bila kukoma. Kwa hivyo hata kanisani unapokuwa umekuja kwa sababu ya ombi, unamletea Mungu wako, unaombea hoja zako zote, mahitaji zako zote, ili Mungu aweze kusikia na kukujibu kulingana na mapenzi yake. Kwa nini watu tunakuja kanisani tena? Ni mahali ambao kwa Kisungu anasema is a spiritual camp. Ni mahali ambao watu wanakutana ili inaweza kuwa kama ni makambi, siku ya makambi kama hiyo ambayo tumekuwa juzi nayo, watu huwa wanakutana. Wengine wametoka umbali wamekuja ili waweze kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo ni mahali ambao tunakutana tuweze kusikia ujumbe. Hata unapoangalia katika kitabu cha Numbers, Hesabu 35 fungu lake la 9 hadi 10 nasema, kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, nena na wana wa Israeli uambie, mtakapovuka mto wa Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtajiweka miji iwe miji ya makimbilio kwenu. Kwa hivyo ni mahala ambao tunaweka kukimbilia. Kanisani ni mahali pa kukimbilia. Kanisani ni mahali pa kukimbilia. Ni mahali ambao unakimbia ili uweze kupata uwepo wa Mungu. Sasa spiritual camp. Kwa hivyo ni mahala ambao unahitaji wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, unayenisikia, nacho unanisikia, ni mahala ambao unakuja ili muweze kukutana na Mungu. Ni mahala ambao unahitaji mpatane na Mungu, sababu Mungu mwenyewe anasema ni kupatana yeye. Mada ingine, point ingine ambayo inasema ni mahala tunaacha ngano na kuku zinakuwa. Si ati wewe aanze kung'oa sasa. Ni mahala ambao magugu na ngano zinakaa. Yesu mwenyewe. Wewe kwa hivyo unakuja kanisani kwa sababu wewe ni gugu, wewe ni ngano, wewe ingia kanisani. Itafika siku Mungu mwenyewe atatoa gugu na ngano ataweka. Anajua. Kwa hivyo si kazi yetu ni kuja kanisani, tungojee Yesu Kristo afanye kazi yake. Ndiposa unaposoma kitabu cha Mathayo 13:30 nasema, viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wafunao yakusanyeni kwanza magugu muyafunge matita, matita mkayachome, bali ngano ikusanye ghalani mwangu, mfano wa kuja kwa hivyo Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Sisi ni binadamu, kuna kila ambacho tunachofanya. Kwa hivyo kuja kanisani, wewe ingia katika, kwa sababu hii ni gugu, wengine ni ngara, wengine ni ngano, wewe ingia kanisani, Mungu mwenyewe anajua. Point nyingine inasema ya kwamba ni mahala ambao Watu wa Mungu wako yani equal, sijui unaweza sema kwa lugha ya Kiswahili, yani hakuna mtu ati ni mkubwa, hakuna ati mtu huyu ako na kasi kubwa, huyu anatembea na gari, huyu atembei na gari. Kwa sababu kuna mwingine ambaye anayetumia KMT, KDC, KMT, kanyaga mguu tuende. Kuna yule ambaye anayetumia mguu wake, Mungu aliyemuumba akampatia mguu, kanyaga mguu tuende, KMT. Kuna mwingine anayetumia gari kama KDC, sijui vile unaweza sema, anaweza tumia Pajero, mwingine anaweza tumia Nissan, mwingine anaweza tumia Roho, mwingine hizo gari kubwa kubwa, Suzuki, sijui nini, Pajero, sijui nini. Lakini kanisani ni mahala ambao mkubwa hayupo, mdogo hayupo, wote ni kitu moja. Uwe ni mkubwa, rangi yako ni mkubwa, inaweza kuwa wewe ni president, inaweza kuwa wewe ni hata ni governor, inaweza kuwa wewe ni askari, wewe ni sijui nini, lakini wote kwa ujumla kanisani mnakuwa kitu moja. Lakini huko nje, ukiingia kanisani unajisusa. Hata hapa kanisani tuko na watu wakubwa, watu ambao wako na kazi kubwa, lakini akiingia kanisani mnakuwa kitu moja. Kwanza unaweza pata hata uimbaji, tuko katika uimbaji kanisani, kuna watu wakubwa, kuna watu wadogo. Kwa hivyo kanisani ni mahali ambao watu wote wako sawa, wako kitu moja. Hata mnaotenda kitu mnatenda kwa pamoja. Kanisani ni mahali ambao watu wanakutana. Mungu anasema aje? Mungu anasema aje? Kitabu ni cha Wagalatia 3:28. Anasema aje? Anasema hapana Myahudi wala Myunani. Hapana Myahudi wala Myunani. Hapana. Biblia inasema hapana Myahudi wala Myunani. Kwa hivyo kuna mtu anaweza sema Biblia inasema hakuna. Hapana mtumwa wala huru. Hapana mtu mume wala mtu mke. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Kwa hivyo sisi wote tuko kitu moja kwa Yesu Kristo. Pointi nyingine nasema ni mahala ambao watu huwa wanakutana kufanya mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya kibinadamu. Mahali ambao tunakutana kufanya nini? Mapenzi ya Mungu. Ni mahali ambao tunafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Kuwa na upendo, kuwa na furaha, kuwa yaliyoandikwa katika Biblia hii, Biblia takatifu. Kwa hivyo kila ambacho tunachofanya lazima